Huyu hapa, huyu hapa ndio huyu hapa.
Ah, ndo huyu.
Huyu hapa.
Wewe chini ya ulinzi. Ah.
Ah.
Homeboy.
Homeboy.
Alex Mugeta.
Pasco Buzenga.
Huu hapa mkono.
Mitano tena mwanangu.
Ah, upo.
Wewe yako duma na mwana yombi.
Askari nakwambia huyu hapa, mchukue tuondoke, ndio mwenye mashida yote anasababisha matatizo mimi kila siku hapa.
Wewe. Tangu primary.
Primary ilikuwa form 1. Pindi wewe si ndio ulikuwa mtaalamu wa biology?
Ah, Sijui hadi ukadabwa ulipokuja kuangalia kale kanondo kana.
Jamani, hivi ina maana mimi ninachokiongea ina maana haunisikia au kitu gani? Huyu ndio ana madharau kama hivi, yani kila siku ndio yuko hivi hivi yani.
Kwa hiyo mwanangu umekuwa pongo.
Ya muda sana.
Wewe, karibu tule tu hapa na nini?
Niko kituo cha kati pa. Asante. Kwa hiyo Homeboy,
Karibu.
unakula vikuku tu.
Ah, mimi ndugu yako.
Ina maana ndio kilichokuleta hapa au ni nini? Ndio kilichokuleta hichi?
Huyu ni nani?
Nani wewe dada?
Alafu usijifanye unijui, umesikia?
Hii unaongea
Sasa unamleta homeboy tena kunidai.
anapiga kelele kwenye chombo cha dola.
Wewe, kumbe umekuwa pongo.
Muda sana.
Jitahidi upate vinyota.
Unapiga mishe gani sasa hivi?
Nani mimi?
Yaani mimi najua nimemleta mtu wa maana aje anisaidie kusuluhisha matatizo yangu, kumbe nimekuja kuleta mataira tu kwenye nani kwenye.
Nipo kwenye kampuni binafsi ya watu. Ronaldo wa shule.
Homeboy.
Mbona sakata kabumbu?
Walikuwa wananiita Ronaldo.
Usiniumizie.
Tunaenda pale tunaenda Umiseta.
Hapana. Tunaenda kule kwenye shule na basi nakwambia, tukarudi tukaanza kubambiana.
Wewe unambambia nani wewe? Alikuwa anaitwa Fatuma.
Kubambia videmu na sisi tunaanza uhuni wadogo. Tumepelekwa shule kusoma, tunaanza tunabambia hadi kwa shule.
Tulikuwa magangster. Homeboy, mimi ndo kile kituo cha kati, mimi ndo mkuu.
Yule kuja kwa nini?
Yule
Anishtaki
kushtaki.
kwamba nimemdhulumu. Hata jua utanikamata.
Nikasema Homeboy tena. Alafu nimeweza kula, twende ukawasalimie mapande pale.
Pale kituoni. Huo homeboy sioni hivyo.
Kwa nini? Pale nyumbani.
Wewe. Hapana.
Homeboy.
Kuku mtamu.
Mtamu sana.
Laini.
Kwa hiyo Homeboy, basi sawa. Na mimi nirudi nikaendelea na majukumu mengine.
Sasa ungewaambia wakufungie. Wakufungie.
Hapana, huyu nita nani
Homeboy unachukua kuku tu. Na kwa sababu ni askari. Basi sawa.
Viazi tunavila sana Mbeya.
Basi sawa homeboy.
Homeboy. Basi kituoni.
Mimi narudi tena Mwanza Nyegezi.